Alright, mimi naitwa Suzy K. Sorry babe. Leo bana the weather is so good. Kuna kielewa fulani hivi ambacho kiukweli kwa namna moja au nyingine kuna vitu kinahamasisha kukaa, kusali na vitu kama hivyo hapo. Yes, najua kwa akili yako ulikuwa ushafikiria vitu vingine. Bana, karibu sana kwenye E Updates kupitia PMTV. Mimi naitwa Suzy aka Sorry Babe. Na leo bana, mambo ni mengi kupitia Instagram page ya Tunda Cappuccino Tunda, moja kati ya video vixen Tanzania ambao waliwahi kutikisa game ya Bongo Flava pamoja na game ya Bongo Movie. Yes, Tunda bana sasa hivi ni mama wa mtoto mmoja, na in case kama ulikuwa haufahamu ni kwamba amewahi kutoka kimapenzi na wanaume kadhaa ambao wako kwenye industry, talking about Casto Dickson, talking about Whozu ambaye wamefanikiwa kupata mtoto mmoja na Whozu, lakini talking about Meja Kunta pia, Young Dee. Yes, lakini sasa kupitia Insta story yake ameandika baadhi ya vitu ambavyo inaonekana amechukizwa sana na kitendo cha Whozu kumzungumzia kwenye moja kati ya show ambazo zinakwenda kwa jina la Wana wa Town ambayo inarushwa DSTV pale. Kuna maneno ambayo ameyazungumza Whozu na Tunda kama mzazi mwenzie hajafurahishwa nayo. Na nikwambie tu kwamba nikukumbushe kuna kipindi ambacho Whozu aliwahi kunyolewa nywele na ex wa Tunda, umeelewa, ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Ali. Ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana, lakini mwisho wa siku yalikuja akaisha na akayamaliza na maisha mengine yakawa yanaendelea. Sasa basi kupitia Insta story ya Tunda ameandika kwa kusema, amemtag Whozu pale, akaandika: Whozu, acha huu ujinga mara moja, una mahusiano yako, una vitu kibao ushapitiaga, lakini kila interview lazima story zangu. Sitaki ongelea mahusiano yako basi ya sasa hivi japo kidogo, kila siku hizi ndio unarudia rudia, una shida gani? Huyo Ali unayemtaja humo kila siku na kesi zilishapita kisheria kabisa, akikutafuta tena usije kulia humu Insta, maana watu washaachana na wewe, ila wewe kutwa unawaongelea tena kwenye interview kabisa. Wewe ni baba, kuwa na akili. Alright, Tunda aliendelea kuandika kupitia historia yake na kuendelea kusema kwamba hivi ana akili huyu kweli? Si uchonganishi huu aisee. Whozu, acha huu ujinga aisee, hata kama unatafuta kujimwambafai mambo yenu ya kisanii, lakini tumia akili, chekecha mambo ya kuongelea kama mtu mzima. Yani unanisemea tena nilikuwa simpendi, unanisemea moyo wangu, una akili wewe kweli? Usiniuzi, niongee nitakushangaza. Acha tulia, anakuomba achana na hizi mambo na kuonya. Alright, so huyo ni Tunda kupitia Insta story yake ameamua kumuonya Whozu baada ya Whozu kuzungumza maneno ambayo yamemkera, na kiukweli tutaendelea kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu for real, for real ni kwamba Whozu kipindi hicho ambapo maugomvi yanaendelea pamoja na huyo ex wa Tunda, mambo yalikuwa ni mengi sana, na ilifikia tu ambapo Whozu alinyolewa nywele na huyo ex wa Tunda. Sasa basi Tunda ameshamuonya Whozu na kumwambia kwamba bwana, achana na hayo mambo, alright? Sisi tunaendelea kuangalia ni kitu gani ambacho kitaendelea na kitakachoendelea. Actually utaendelea kukipata hapa hapa E Updates kupitia PMTV. Check na sisi on Instagram tunatumia PMTVTZ.